Tumepiga mpira mwingi sana. Yaani maana yake baada ya kucheza mpira, baada ya kuingia magoli wakawa na wamepaniki, wanacheza rafu. Yaani maana yake hawajalewa pombe JKT. Bali tumewapigia mpira wamelewa. Yaani Simba leo tumeweza kushinda goli 3 na Nchimbi. Niulize kwa nini?
Tatu na Nchimbi maana yake ni nini? Yaani 3 bila.
Kwani Nchimbi ana goli? Kafuliza mwaka. Yaani umesikia? Kuna zero na nil.
Tatu na Nchimbi.
Tatu na Mchimbi, hiyo mpya ya new model. Umeelewa hiyo? Yaani kuna zero na nil. Sasa yani yule hata zero hayupo. Zero si kuna asilimia, nil hamna kitu. Yaani ukiambiwa alcohol zero na alcohol nil. Yaani nil alcohol, nani alcohol. Alafu ukiambiwa alcohol zero, yani maana yake alcohol zero inalewesha lakini asilimia ndogo. Umeelewa? Lakini ukiambiwa nani alcohol, maana yake alcohol haileweshi kabisa. Sasa Simba imeshinda goli 3 na Nchimbi, yani nani? Si umenyelewa? Simba imeshinda goli 3 na nini?
Na Nchimbi.
Sauti kubwa, Simba imeshinda goli 3 na nini?
Na Nchimbi.
Mchimbi katimiza mwaka hana hata goli. Sasa unasemaje? Hawa JKT walitumwa. Unajua kuna mpira, sawa? Alafu na kuna kung fu. Unaona bana? Sisi hatuingilii idara yao. Unaona bana? Hatuingilii idara yao, lakini mpira hapa uwanjani wacheze mpira, si wacheze masuala mengine. Kama wameandikiwa mpira labda na kareti sawa. Lakini mtu unatakiwa acheze football. Simba anacheza mpira mpaka JKT wanaona kizunguzungu. Umeelewa? Kwa hiyo hatimaye sasa wakawa na paniki, wanataka kumvunja Chama, Chama na akwepa, wanataka kumvunja Bwalya, Bwalya na akwepa. Sasa ile yani sio mpira sasa kilichokuwepo. Sasa hii mimi naona umetumwa kwa sababu gani? Kama mpira inabidi ucheze vizuri. Salamu zangu kwa Utopolo. Mnaniona? Salamu zangu kwa Utopolo. Simba imeshinda goli 3 na Mchimbi. Yaani Mchimbi hamna kitu. Kuna Mchimbi, kuna Sampong, kuna yule mwingine yule Fistoni. Yule Fistoni ile nyongeza. Fistoni nyongeza. Yaani ili kujikosha kosha yani au vipi bana? Ili kuonekana kwamba hajachukua gulu, hajachukua garasa. Hajachukua garasa ndio amempa penalti ile. Hebu angalia kama wewe kweli kocha, naona wa Yanga kaze. Umesomea, alafu wewe unashinda goli na anavyoshinda Kalinyo mbele ya Mtibwa, unashangilia kama umechukua ubingwa. Leo ukichukua ubingwa. Yaani unashangilia hivi kabisa, yani utafindo final umechukua kombe. Angalia mzee, tuliza timu hiyo itakuwa.
Nchimbi apate namba katika kikosi cha Simba.
Nchimbi.
Hata bench.
Yule Mchimbi namba anapata lakini sio katika kikosi. Kumlinda Morrison, kumlinda Konde Boy, yule na Sampong, yani namba wanapata. Unajua kazi ziko nyingi pale Simba.
Kabisa.
Kwa kazi hii tunaoifanya Simba Sports. Yule Nchimbi, Sampong na mwingine pale nani yule beki hizi, beki mbili hizi. Nani Lamine Moro na nani? Na yule nini yule Nyeto. Naona bana wale wanapata kazi Simba. Wale wanalinda wachezaji wetu. Nchimbi atamlinda Konde Boy, sawa. Sampong atamlinda Chama, naona bana. Yule nani Nyeto, naona bana atamlinda Bwalya, Nyeto, nani Mwamnyeto, Natengua kauli Mwamnyeto. Natengua kauli Mwamnyeto. Mwamnyeto atamlinda Chama. Yaani kuze kazi ipo pale, sopata kazi kule mmoja tu. Kwa hiyo katika timu Yanga kama wawili watatu hivi, naona bana. Kuna boxer, naona bana, kwa sababu bodyguard sifaa kazi mrefu kama mimi. Usiwe hivi. Naona bana. Sasa Kagere utamlindaje?
Kweli.
Naona bana, natakiwa uwe mrefu afu uwe shupavu. Yani wachache tunaweza kukosa kazi Simba, lakini sio kwenye mpira. Yani wawe nje behind of the scene, wawalinde wachezaji. Wale wanafaa. Wanafaa. Naongea mfamao mnyonge kutoka Mtoni Mtongani Kiumeni. Utopolo mjipange sana. Nyinyi si mlisema mnasikia baridi? Si mlisema mnasikia baridi? Sasa hivi itakuwa heartless. Yaani moyo huu utapiga, yani utapiga mpaka mtahitaji maji. Na tuwapi maji kwa sababu toaua. Mtu akiwa na mapigo ya moyo haruhusiwi kumpa maji. Yani ukimpa maji unaweza ukamdadisha kabisa. Mtu akiwa na pressure atakiwa kidogo atulie, afu unampa maji baadaye. Sasa Utopolo sasa hivi umechanganyikiwa. Yaani nimewasikia hapo. Wanasema oh, yani Yanga sisi Yanga kushinda goli moja. Ndio timu yenu mliochagua Utopolo. Tunawakaribisha. Mimi mfamao mnyonge nawakaribisha Utopolo, njoeni Simba. Yaani kwa mpira tuliocheza na Al Ahly, yani ingekuwa dini saizi tungesilimisha wengi.
Kabisa.
Mimi kazi yangu ni kinyozi Mtongani, sawa? Baadhi ya watu wa Yanga wanakuja bana Mau, yani timu yetu, yani nyinyi Simba mmepiga mpira mwingi sana na Al Ahly hatujafunga kwa bahati mbaya. Yani maana yake paka mtu anakuja ana appreciate kitu gani umefanya. Unaona bana? Yani maana yake ingekuwa dini huyu tungemsilimisha kwa sababu sasa ameshaelewa somo. Si unanielewa? Ameelewa somo kwamba ukweli uko wapi. Maana tungemsilimisha. Lakini sasa hivi naona bana kilichokuwepo sasa, mimi watu wa Yanga sioni kuvaa jezi. Yaani jezi hizi JSM atakula hasara. JSM atakula hasara. Yaani wakiruhusu mechi moja tu hapo wanacheza lini na Coastal Union lini wanacheza? Alhamisi. Tunatia ubani.
Bwana poa ndugu yangu.
Tunatia ubani. Mechi ya Jumamosi tunatia ubani.
Kizungumzia shabiki lialia wa Simba. Bwana huyu mshikaji sijai kumuona akimiss katika game ya Simba. Inakuwaje?
Safi mambo.
Hongera sana kwa kupata alama tatu hii leo.
Tunashukuru sana.
Unadhani leo Simba iliwini sehemu gani?
Sio leo, sio kila siku, kwa sababu toka tuliopoteza huko huku tulipokwenda mbele tulikuwa tunafanya vizuri tu. Tunafanya vizuri na haswa tunayo kocha huyu, basi atatupa matunda ambayo yalionona.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kuhusiana na kusononeka kwenye mpira, sisi kwa kuwa tuna kikosi kizuri, tuna uongozi mzuri, benchi la ufundi letu liko timamu, kwa hiyo nadhani hatutawahi kusononeka kwenye mpira.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga katika mechi yao iliyopita katika kombe la Azam Federation Cup walikuwa wanaiponda sana Yanga yao na wakawa wanaisifia Simba kwa mpira mzuri ambao wanacheza. Hivi unadhani kuna nafasi kweli ya mashabiki wa Yanga kuja katika timu yenu?
Labda tuseme interview iliyopita nadhani mimi niliongea kitu, sijui ulinioji wewe au mwingine. Nilisema kabisa timu ya Utopolo ushindi wao ni wang'ang'ani ng'ang'ani. Hawawezi kupata ushindi mnono. Ushindi wao ni wa kung'ang'ani ng'ang'ani. Aidha kashinda 2-1, kashinda 1-0. Awe mtoto kabisa, kwa sababu kuna mchanga na mtoto kiasi. Akikutana na mkubwa inakuwa tabu, lazima aathirike. Kwa hiyo ina maana kwenye timu ya Yanga sisi, yani sisi hatutaki kuizungumzia Utopolo kwa sababu tushamwacha mbali sana. Tunachokaa sisi tulisikitishwa tu kwamba tunajua kabisa mwali wetu ataondoka, wakati sisi tulifikiria kwa kuwa kwenye ligi wametuwekea yuko mbali, tukafikiria labda kwenye FA tutamkamata karibu, lakini kapangiwa na wale wa jela jela Tanzania Prison, alafu wako kule kwenye uwanja wa shamba la mpunga. Kivyovyote Prison wana hasira nao, na nimeona wanaongea viongozi wao wanasema wanashukuru, wanataka kumpigia mpira waone kwamba ile suluhu ya siku zile walibahatisha. Kwa hiyo sisi tunasikitika, ambayo sisi tulimtaka kwenye FA, ambayo tungempata mapema, tumtoboe pua, tumvishe kipini. Yeah.
Neno moja kwa mfungaji wa goli la pili Luis Miquissone.
Yule jamaa fundi, lakini sisi hatuna fundi mmoja. Pamoja wenzetu wanamponda na wanaweza kumfananisha na yule mchezaji wao mweupe mrusha ngumi, ngumi zenyewe kama za mtoto mchanga, lakini sisi wanajua kimoyoni kwamba yule mtu ni fundi, fundi kweli kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tunawaambia wana Simba, Mnyakyusa kasema tubuke bukile ndaga, wana Simba wote njoeni tushangilie pamoja, asante.
Ndio. Nahodha leo amekuja baada ya kuwa majeruhi na amefunga goli. Unadhani John Bocco atachukua nafasi ya Mugalu katika mashindano ya kimataifa?
Kwa Simba kwenye fuadi zote tatu wote ni wazuri. John Bocco alikuwa majeruhi, lakini kawaida John Bocco alivyo, ndio maana hapa katikati alikuwa anapata namba sana kuliko Kagere. John Bocco yeye anapopata nafasi huaga apotezi. Yaani ukimpa nafasi lazima akuue. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku John Bocco anarudi kwenye kiwango, tutakuwa na mastreka wetu wote watatu watafanya vizuri. Ukisikia striker tofauti na wenzetu kina Sarpong. Sijui mwaka wa mwisho Sarpong kashinda lini. Sijui mwaka gani aloshinda. Lakini ukimwangalia Bocco kila siku anaweka rasilimali yake kwenye kibubu, Kagere anaweka, Mugalu usiseme, na wale viungo wetu pia wanaweka kwenye kibubu. Kwa hiyo ina maana tukisema ukubwa wa Simba wanatakiwa waielewe kwamba Simba ikoje. Simba ni kubwa sana.
Yanga ina wachezaji wengi sana. Unadhani wachezaji wote wa Yanga hamna mtu hata mmoja ambaye anaweza kupata nafasi katika timu ya Simba?
Sidhani, kwa sababu tukimhesabia mchezaji ambaye wanayomtegemea, ambaye wanaona kwamba atafaa labda Feitoto na Tuisila Kisinda. Lakini sasa tukija kwenye winga za Simba mbili, Clatous Chama labda tukimweka na Miquissone, Tuisila sijui anacheza wapi. Lakini tukija ndani pale kuna fundi mkata umeme ambayo sisi kawaida uaga tunawapata pale, yuko Tadeo, atacheza wapi sasa? Ambayo hata akiwekwa Muzamiru Fei hawezi kucheza. Kwa hiyo ina maana kwenye ukubwa wa wachezaji mmoja mmoja, Simba ina wachezaji wazuri kuliko Utopolo. Kwa hiyo Utopolo hamna kitu chochote walichonacho, ndio maana hata ushindi wao wanaupata kwa tabu.
Nchimbi haingii kabisa katika kikosi chenu.
Watu wanalalamika, hata timu ya taifa wanafikiria kwamba yule labda ndo anaweza kuwa amekuwa sababu, kwa sababu kukosa kosa magoli tumeshindwa kupata ushindi kule. Kwa hiyo Nchimbi kwenye kikosi chetu mimi sidhani kama anaweza kuingia. Tunaweza tukamaliza msimu yeye asicheze hata mechi moja, labda mechi ya kirafiki akawekwa ajaribu.
Hata sub.
Kama kawa. Bana, hongera kwa kupata alama 3 hii leo.
Ya, nashukuru.
Unadhani leo ilikuwa siri ya ushindi ni nini?
Siri ya ushindi ni kujituma. Ni kujituma kwa wachezaji.
Ushindi wa leo utaleta matumaini gani kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Ushindi wa leo utaleta matumaini mazuri kwa sababu kikosi kiko vizuri. Kwanza nimpe pole kijana wetu Aishi Manula kwa kupata ajali, niseme ni ajali kazini, lakini ni sehemu moja ya mchezo. Nimpe pole sana kijana wangu.
Ndio, unamzungumziaje leo Luis Jose Miquissone?
Jose yuko vizuri, hakuna tatizo lolote Jose Miquissone ambalo limetokea. Sema ni laumu tu kwa vijana wa JKT. Waangalie huu ni mchezo. Hivi sio vita. Unajua unapokutana na fundi usitumie nguvu. Sisi tunatumia nguvu, tunatumia mpira wa kitabu. Kwa hiyo wajaribu kuangalia, Dodoma walikula 4, hapa wamekula 3. Na walichokifanya wao ni kupunguza yale mashambulizi ya Simba kwa kuwakata mitama, mabuti, viatu kwa vya kutosha, kila kitu. Lakini toka tuambie Simba huwa hachezi mpira wa nguvu. Tunajua nyewe mko kwenye vitengo vya kutumia jazba, nguvu nini, lakini mjaribu kuangalia hii ni game, huu ni mpira, sio vita. Mnapokutana na Simba mnajua ni Simba anacheza mpira wa aina gani na nyinyi mtacheza mpira wa aina gani. Jaribuni kutulia. Na wasingewapunguza Simba kwa viatu, naamini walikuwa wanakula goli 9 hapa. Sababu wamejaribu kupiga viatu kati nini mbele, yani wamefanya fujo zote uwanjani. Lakini nashukuru vijana wetu wamejitahidi, wamejaribu kuperform, wameweka mchezo vizuri na hawajatumia nguvu, wametumia akili ya kitabu kwenye walichofundishwa na mwalimu, wamepata matokeo goli 3 pointi 3. Tunaendelea kumhemea mtu.
Wape na majirani ripoti.
Tunaendelea kumhemea mtu pale kileleni. Naamini atashuka na atashuka pale, sio nafasi yake. Nafasi yake yuko chini, nafasi ya 3 ya 4 ndio nafasi yake, sio pale juu. Na atashuka tu siku yoyote.
Wenyewe wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Na kweli tunashinda mechi zetu na wao washinde mechi zao. Na sasa hivi wamerudi kwenye usemo mwingine, kwa sababu kuna ule usemo mtaani sasa hivi siusikii kwamba tunachezewa mechi zetu. Sasa hivi wamerudi, wameamini kwamba timu yao ni mbovu. Sasa hivi wanarudi kwenye kauli moja kwamba tuko vibaya, sio kwamba wanachezewa mechi zao. Sisi hatuchezee mechi, sisi hatuchezi na mechi za mtu. Kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa ligi tutajua bingwa ni nani. Na wanalalamika wao kwenye vikao kwa ajili ya refa, kwa ajili sijui nani, vikao kama vyote.
Na kikubwa wapi salamu.
Sisi hatuhitaji kikao kumlaumu refa, TFF, bodi ya ligi. Sisi ni 1 to 1, 1, moja kwa moja. Ni ubingwa na ubingwa tunachukua FA na ligi kuu, hata ikiwezekana klabu bingwa Afrika tutachukua tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Alafu hata sasa hivi ukiangalia asilimia 100 mpaka hadi sasa hivi ukiangalia, mimi naitwa Saidi mzee wa Simba.
Okay, fresh kaka. Bana inakuwa.
Mpaka hadi sasa hivi tukiangalia tuna mashabiki tumepokelea, wanachama mashabiki wa Yanga tumewapokelea 100%, tumepokelea zaidi ya 40. Na ukitaka utambulisho mimi ushahidi nao live kabisa na ushahidi. Yaani wanachama mashabiki wa Yanga wamekimbia kwao nyumbani kwao, wameshaona huku laza imekuja, wamehamia upande wa pili.
Yani mashabiki wa Yanga.
Huku siku zote ni laza. Wamebaki na yale mambo ya kichangani waache. Huku sasa hivi alafu wao wakijiuliza leo tunajua JSM watu wameenda kuchungulia begi, begi lipo ofisini.
Yaani ni wengi. Kusema kweli ni wengi kwa sababu hata sasa hivi hapo nilikuwepo nao kama wawili hapo, nimekaa nao.
Begi lipo ofisini. Kumbe lile begi leo watu wameenda kukagua begi halina mzigo. Leo hii tutasikia kesho anadai, kesho fulani anadai. Sisi Mo adai mtu auzi godoro la kulalia miaka 7. Mo anauza kitu unakula, unaondoka, kesho kinauzika. Hao sasa wasije wakatulalamikia kutuletea lawama. Sisi hatutaki lawama. Sisi kikubwa ni soka zaidi. Na Simba hii ya sasa hivi, na Simba hii ya sasa hivi watu wasitolee macho kwa ubaya. Simba ipo vizuri. East Africa tunatisha. Tunaiombea Mungu ije Liverpool, Arsenal, Man U, Chelsea ndio timu tunazotegemea kuja kucheza nazo hapa. Hatutegemei sasa hivi kuiwaza East Africa, huko kote tutamaliza. Kikubwa vijana wetu wafike salama safari yao, warudi watuletee furaha kama tunavyokuja uwanjani, tunarudi na furaha zetu nyumbani. Kikubwa sisi tunaombea Mungu safari yao iwe mguu kwa mguu kule, wakahakikishe na vijana wetu zaidi wa nyumbani wajitume, wazionyeshe juhudi zao, ndio tunachokitaka sisi, ndio tunachokiomba. Na cha pili, vijana wajipange.
Asante sana.
Nashukuru.
Ligi inakuwaje?
Eh bwana fresh, mambo vipi?
Hongera kwanza kwa kupata ushindi hii leo.
Na bwana twashukuru sana ushindi tuliotarajia na ndio tuliopata. Kwa hiyo twashukuru sana kwa wachezaji wetu kujitoa kwa hali na mali, kwa jitihada zao na kwa kutupa matokeo kama haya.
Basi siko tu ni burudani yani.
Unakizungumziaje kiwango cha Simba hii leo?
Kiwango ni yani tushakizoea kiwango chao. Yani hiki kiwango ni bora zaidi kwa sababu tunapata ushindi na mpira unaonekana kwamba sio kwamba unapatikana ushindi wa papatu papatu yani na mpira hauonekani mafuruki mafuruki. Sisi tunapiga mpira na ushindi unapatikana. Kwa hiyo burudani tulioiona yani burudani yani kila mshabiki ameondoka na furaha leo.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wanasema Simba sasa hivi level zao ni Arsenal, Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid. Hivi ni kweli nani Simba hii akija Arsenal hapa Arsenal anaweza akafa?
Yani hapa hatoki mtu. Yani hatoki mtu hapa. Yani nadhani nishawahi kuongeaga kwamba yoyote anayokuja uwanja huu hapa hawezi kutoka. Kwa Simba hii sasa hivi jinsi ilivyo, yani hamna anayetoka hapo mwanangu.
Katika game ya Al Ahly Miquissone alifanya vizuri sana pia leo amekuja na kafunga goli na katoa assist. Neno moja kwake.
Yani nampongeza sana kwa sababu tunaweza tukasema yani yule alienda kumchukua yule mchezaji yani amefanya kitu kimoja kizuri sana na tunampongeza sana kwa sababu yule ni Messi wa Tanzania bwana. Yule ni Messi wa Tanzania kwa sababu ukitaka kuangalia mchezaji anaochezewa rafu zaidi uwanjani ni Miquissone, lakini leo yuko fiti na kila siku anaamka na yuko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambao ana jitihada zake binafsi, yani hatuna swali kwake.
Simba ina wachezaji wengi sana. Hivi kwa mfano mtoto wako wa kiume unatamani akija kucheza mpira awe kama mchezaji gani wa Simba?
Bwana mimi nampenda kama nani, kama Chama. Yani ana vitu ambavyo yani kwamba timu, je, timu ni engine au sio? Kwa hiyo engine ya Chama yani ile pishi la hatari mwanangu. Pishi la
Darosa, kocha leo ameingia na mfumo mzuri mpaka mkapata alama tatu. Unamzungumziaje kocha wenu wa sasa hivi?
yani kocha ana baya. Kocha ana baya, anajua kwamba timu hii niingie kwa tekniki gani, timu hii inayocheza nayo ina ubora kiasi gani, na mimi nibadilishe mfumo gani. Kwa hiyo ni kocha ambaye kiwango chake, level yake ni ya juu, tunampongeza.
Baada ya kuwa majeruhi hatimaye leo Naoza amekuja na amefunga goli. Unadhani katika kuelekea mechi ya kimataifa John Bocco atachukua nafasi ya Mugalu?
Yani hakuna shida. Hakuna shida kama tulivyokuambia mwanzo kwamba mchezaji yoyote aliyosajiliwa kwenye klabu ya Simba ni bora. Kwa hiyo mchezaji yoyote anaweza kuonesha uwezo wowote. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwa striker zetu. Yani zote zilizokuwa nje na zinazopewa nafasi zote ziko bora yani. Yeah.
AISHI MANULA ameumia, pengo lake?
Ya, tunamuombea sana, tunamuombea sana na hakuwezi kuwa na pengo kwa sababu wako kipa wengine ambao walikuwa wapate nafasi na ndio muda wao na wao kupata nafasi, na tunawaombea wanapopata nafasi waoneshe jitihada, sio tena nafasi ipatikane afu tena jitihada ziwe za wasiwasi. Kwa hiyo asante sana.
Asante, asante sana kaka. Bwana, nakumbuka wakati tunaingia hapa wote nilikuuliza juu ya mavazi yako ya leo. Haya mavazi huwa tuliveshwaga sisi wakati tuko chuo. Ehe, siri ya mavazi haya leo ni nini?
Kwanza mimi naitwa Moses Ambrose au Zidane wa Mlati zote, mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni.
Ndio.
Kila mtu kaona. Kaka, Simba sasa hivi unakuja uwanjani yani kwa staili kama hii, yani umependeza. Simba ni chuo cha soka, tunaangalia mpira yani kila mtu anakuwa ameburudika. Na nilikuwa naomba mimi wenzetu wanaopenda sana kukaa nyumbani waje sana uwanjani. Burudani iko uwanjani jamani. Mambo mengi sana sisi tunaona uwanjani hapa kuliko nyinyi mnakaa wanaokaa kama majumbani. Kaka, jinsi mavazi yangu kama unavyoona, kama nilivyokuambia. Na enjoy, sina pressure aina yoyote. Kila timu nacheza kwa staili ambayo mimi mwenyewe naijua kwa staili gani. Hawa jamaa zetu kwa vile ni jeshi letu, kwa vile tumecheza ule mpira kama kuwaheshimu tu, lakini kipindi cha pili walijifanya kama wanajua sana, ndio maana tukapa lile la tatu. Kapteni wetu ambaye alikuwa majeruhi muda mrefu, leo nafikiri kila mtu amemuona, bado hajakaa sasa, lakini atakaa sasa mbele ya safari. Cha muhimu goli, pointi tatu, magoli matatu. Tunamshukuru sana Mungu kakaangu.
Unadhani kwa nini Simba sasa hivi inacheza mpira safi unawavutia mpaka baadhi ya mashabiki wa timu nyingine?
Kaka, kwanza tunashukuru sana uongozi wetu na mwekezaji wetu, ametuletea wachezaji wa ukweli, sio wale wachezaji ambao labda wamekutwa katikati ya mpaka juu aende wapi akambeba. Hapana. Mwekezaji wetu kwa kutumia watu waliokuwa nao, watu makini, washauri wake wakina Magoli na baadhi ya wengine wakina Grants, wametuletea wachezaji ambao kana kwamba tunaona burudani. Ujue mpira unachezwa, nafikiri kila mtu anauona. Haya mambo si unaambiwa huyu anakuja, si anapiga kichwa, si hapa, si mpaka si Mblati, si kutoka wapi. Mpira kaka tunauona, na katika Afrika sasa hivi hakuna timu ambayo inacheza mpira mzuri kama Simba Sports. Nafikiri timu zote watu wote tumeziona. Simba Sports sasa hivi ndio wanaocheza mpira wa kuonekana. Simba Sports bado unavyoona kwa dunia hii ina uwezo wa kucheza na timu aina yoyote duniani. Kama bingwa Afrika, Tumemfunga hapa katika uwanja kwa Mkapa. Tumewapigia pasi kama milioni na upuuzi. Hao wengine wakina nani? Wengine wakina nani? Sisi tunaendelea kucheza mpira. Jamaa zetu nafikiri mnaona sasa hivi wanajenga jenga vyumba. Sisi habari ya vyumba hatuna.
Ndio.
Target yetu kubwa, mwekezaji wetu atulie, tumpe ushirikiano, tuangalie vitu vinavyotusaidia. Kama tunavyoelekea huko Sudani sasa hivi, Mungu akitujalia tu hata na ndege yetu sisi wenyewe Simba Sports. Ndege ya kukodi. Tuwe na ndege yetu ya kukodi, tuwe na kituo chetu cha afya kizuri, basi hivyo ndio vitu vya kuongelea. Wewe hatuwezi sisi kuongelea habari eti vyumba, unaongelea vyumba sasa hivi? Sisi tushatoka sana.
Unadhani jamaa watakuwa wamewashindwa katika mpira mpaka wakaamua kwenye kujenga vyumba na kupaka rangi au?
Wewe usipate tabu, wewe ulize, hata ukikutana nao wenyewe waulize tu. Hata baba wa msemaji wao, msemaji wetu, simemsikia alivyoongea kwamba tusidanganyane jamani, mpira unachezwa hadharani na kila mtu anauona. Hatuna wachezaji wa kupambana. Nawashukuru tu Mwenyezi Mungu na TF kupitia TFF tumesogeza ile mechi yao na sisi tarehe mwezi wa 5, lakini ingekuwa hapa katikati kaka, lile jengo tungeenda kupaka rangi nyekundu na nyeupe tu.
Maana yake wangekufa.
Wangekimbia. Sasa wewe unaona sasa barabarani? Tembea sasa barabarani ukuti jezi ya wale jamaa barabarani ukuti. Sisi ndo tuna enjoy yani. Na washukuru Mungu watu sasa hivi wao ndo asilimia kubwa sasa hivi wanavaa barakoa. Yaani tusiwaone yani jinsi wanavyonuna, lakini hali mbaya kakari tete.
Sawa sawa. Bana, mchezaji gani wa Yanga anaweza kaingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba?
Katika wachezaji wa Yanga wale jinsi ninavyoangalia kwa sasa hivi kwa timu yao jinsi ilivyo, kwa umziki wa Simba hamna hata mmoja, hata benchi hamna atakayekaa Simba Sports.
Asante.
Simba
JKT leo umeona.